Labda nianze nikikuuliza, leo ni le 30 juin, ni siku nchi ya Kongo imepata uhuru. Nyinyi ni watu ambao mnapigania revolution congolaise. Ni nini munaweza kutangazia watu kwa siku hii? Mon Colonel, mumekomboa muji wa Kanyabayonga, baadaye munaendelea kuikomboa miji ingine Lubero. Nimesikia hata kambi ya jeshi mumekomboa hapo jana. Lengo lenu munaendelea hadi Kinshasa ama ni aje?
Tutaendelea nao mbali, tutawafukuza mbali ili wakaaji yetu waishi vizuri na amani bwana.
Lakini mlikuwa mumekaa kwa muda plus de 14 jours mkiwa hapo aux alentours de la ville de Kanyabayonga. Ni strategie mlikuwa mkipanga ama walikuwa wamewazidi force? Kuna maneno ambayo yameongelewa kwenye mtandao tofauti wakisema kwamba Lieutenant General Sultan Makenga amekuwa suspendi ku responsabilité, akakuwa remplacé na Colonel Kaina Innocent. Wewe kama mwenye anaongelea kwa upande wa kijeshi, hiyo habari ama hiyo confusion unaweza kuelezea watu ukweli?
Katazio kabisa mtu alote ndoto kila mtu analotaka.
Bonjour, bonjour à tout le monde et bonne fête de l'indépendance. Leo tumeeneza miaka 64 ans de l'indépendance katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpendwa mtazamaji, niwatakie wale ambao wataselebre kuselebre vizuri, lakini tujiulize swali, est-ce que vraiment nous avons l'indépendance en République démocratique du Congo? Wewe usinijibu, lakini nikwambie ya kwamba ni wajibu wako kutafuta mabadiliko, maendeleo, amani katika nchi ya Kongo. Mimi naitwa Bonfils kwenye mic za BMC. Katika habari za leo le 30 juin, nimemwalika Lieutenant Colonel Willy Ngoma, msemaji wa M23 kwa upande wa jeshi, ili atujuze ni nini kinaendelea. Watu wanasikia kwenye mitandao, vyombo vya habari ya kwamba miji imeendelea kukomboa, kwanza Kanyabayonga, Lubero, makambi ya FARDC yote yameshikwa na waasi wa M23, na hatujui kama kwa kweli wanaendelea hadi wapi. Atatujuza mengi na kuomba kubonyeza kwenye subscribe. Bonyeza hapo ama kwenye s'abonner ili uwe ukizipata habari zetu mara moja tunapoziweka. Nitampigia kwenye simu kuwa pamoja nami hadi mwisho ujue ukweli wa maneno. Bonjour, bonjour mon colonel.
Bonjour mon frère.
Tunakukaribisha sana kwenye runinga yetu ya BMC.
Asante sana. Unajua kwamba wewe peke unasema, ulisema le 30 juin 1960 ilikuwa siku ya ine wakati walipata independence ya Congo. Lakini hii independence unasema inasema uhuru. Eske kweli kabisa Wakongomani wiko na uhuru ndani ya nchi yao? Hii miaka yote tunafanya kabisa 64. Watu wanateseka na njaa, watu wanakufa ajili ya sura yao, watu wanakufa ajili ya ujinga ya wapolitisia ambao wanaongoza nchi. Tangu tulipata ile independence le 30 juin mpaka leo Kongo hakuna maendeleo hata momoya. Wakati walilomba ile independence, wakina Lumumba, Kasavubu, Bolikango, Kanza Bote bale watu yote. Sasa wakati walienda, tuseme vile, leo kitu gani wakongomani biko nayo? Leo wakongomani biko na njala. Mtu yuko nakufa, anakufa na malaria juu anakosa hata kinini. Mtu anatembea na kinga bicyclette velo, anatembea nayo 500 km, hakuna barabara, hakuna nini, 500 km watu kunaenda na kinga. Sehemu nyingine batu hakuna manguo, abavale wanatembea uchi. Sehemu nyingine chumvi, watu wanakosa na chumvi. Kugereza watu wiko nakufa na njaa. Watu ambao wanatumikia serikali habana mshahara, kama pengine wanapata kidogo ni marupurupu tu, na hakuna mshahara kabisa. Sasa hii maneno yote inapitana ndani ya Kongo, unasema hiyo kabisa independence njo inataka semea wakongomani nini, inawasaidia na nini? Hiyo ndio swali ya muhimu. Ndio tunasema sisi hatuseme kitu lolote, tunasema ya kwamba independence ya kwanza ya vizuri inabidi mtu akuwe asikie huru ndani ya nchi yake, aishi vizuri, aone maendeleo, aone ati barabara iko vizuri, hospital kama mimi nenda mitapata huduma, aende shule, mtoto aende shule vizuri, aisha kula, ile maneno yote ambayo tuko naona na nchi nyingine, hii ndio independence. Sasa wakati kitu kidogo inabidi upate, unategemea tu nje ndio ikuletee. Watu wiko nakufa na njala ndani ya nchi, hakuna justice mzuri, sheria hakuna ndani ya nchi. Watu wana wengine ambao biko na uwezo na nguvu wanaonea watu wengine, wanafukuza watu wengine ndani ya nchi. Tuko na wakimbizi kama ngapi dunia yote banaenda, wa nchi jirani banayala na wakimbizi ya Kongo. Sasa tutasema nini bwana? Kila mtu akili yeye peke aone ile maneno yote tunasema sisi M23 tunasema inabidi wakongomani waelewe vizuri, baunge mkono na chama ya AFC M23 ili Kongo ibadilike, watu waishi na amani na upendo, bakuwe huru. Hiyo ndio kabisa sisi tunataka.
Mon Colonel, mumekomboa muji wa Kanyabayonga, baadaye mnaendelea kuikomboa miji ingine Lubero. Nimesikia hata kambi ya jeshi mumekomboa hapo jana. Lengo lenu mnaendelea hadi Kinshasa ama ni aje?
Asante na swali yako bwana. Kila siku tunasema hiyo maneno. Lengo letu ni nini kabisa? Watu wajue ya kwamba sisi tunapenda wakongomani baishi vizuri sana. Tunasema tunapenda amani, lakini government ya Kongo inakatala amani. Kila siku nashambulia ngome yetu, inatupa wabombe na uwa wa raia wa nini. Wanakamata watu ambao sio wakongomani au ndio biko nakuwa tena biko nakuwa kuua wakongomani, kufuza wakongomani ndani ya nchi yao. Wanakamata wa FDLR, wanakamata wa mercenaires, wanakamata wa SADC, wanakamata vitu yote, wamekamata batu ya nje bakwe uwe wakongomani. Sasa sisi tunasema hiyo vitu hatuwezi kuvumilia, tuko na batupa mbali ili nini? Ili bakaaji yetu baishi vizuri na baishi na amani, sababu government ya Kongo inakatala amani, inapenda uwa wa raia yetu, inapenda angamiza watu, inapenda izimishe kabila fulani ndani ya Kongo, watu wanajua mzuri. Na tunasema sisi tunasema nini? Tutafanya nini? Ile menasi yote tutaendelea nao mbali, tutawafukuza mbali ili wakaaji yetu waishi vizuri na amani bwana.
Lakini mlikuwa mumekaa kwa muda plus de 14 jours mkiwa hapo aux alentours de la ville de Kanyabayonga. Ni strategie mlikuwa mkipanga ama walikuwa wamewazidi force?
Unasema kitu kama bali tuzidi force.
Namna gani walikimbia, namna gani waliondoka.
Mon colonel, jana tumeona Kinshasa kumekuwa
Kama simalize, simalize, simalize.
Okay.
Revolution hatuna saa, hatukunaangalia saa, donc tunaangalia kama watu wiko nasema nini. Hapana, sie maneno tu na ya revolution tunaijua vizuri, tunapenda wakongomani waishi vizuri, tunafukuza mbali adui aende mbali ili asiue baraia yetu, ili ndio mnapasha kujua. Hapana kuuliza maneno mingi kama vitu gani, kama strategie. Tuwezi kumwambia strategie militaire ndani ya radio ile vitu haiwezi wezekana. Hatuko FARDC gisi wanasemaga maneno wana maneno.
Lakini watu wamejiuliza maswali, mon colonel. Premier ministre, la première dame Suminwa amekuja katika ville ya Goma akatangaza kwamba wanataka kufukuza M23. 2 jours après njo mukaingia muvile mukaingia na speed kabisa, na leo mnaendelea kukomboa mavile.
Eh bwana, sisi hatufati maneno ya mtu. Sisi hatubabaike na kitu lolote. Sisi hatufati maneno ya watu kama vitu gani. Sisi tunafata maisha ya raia, basi bauwe tuwatetei. Kama unasema maneno ya angalia ile ndio nie bapasha habari mnasemaka oh hivi, ile nie ba politicien watu ya ba journaliste mnasema maneno yenu, lakini sisi sawa na jeshi hatuseme hiyo maneno bwana. Tunasema kwamba hata ule Madam Suminwa maneno ambao alisema inaonyesha kwamba Wakongomani hawajui watu ni masikini ya watu hawajui hata histoire vizuri kabisa ya Est ya Congo. Hata kama nafuata Tati Tshisekedi jana alisema maneno, alisema na mugini sa Kaina iko nasema njo Kaini. Unaona kama ni bata basi. Tuiduria maneno ya Suminwa. Unaona Suminwa alisema hiyo maneno, lakini yeye peke ajue kwamba hata yeye peke kama sisi M23 tunagombania haki ya watu, hatupendi watu wengine wazarunike ndani ya nchi waonee ajili ya appartenance yabo na maumbile yabo. Ye peke kama tunafuatilia mzuri, ye peke tutamuita Angola na yeye tutamrudisha Angola, tutasema kina yeye aende Angola. Kama yeye sasa, kama Suminwa alisema iko mtu ya Lukala, eske iko 100% mtu ya Lukala? Watate yake balitokaka wapi? Eske anasabu hiyo maneno? Lakini kama inakuwa maneno ya Est, au wanasema vitu vingine, wanasema maneno wataturudisha kama wapi? Lakini kama tunasema sasa na sisi tumurudisha Angola, sababu naye origine yake ilikuwa wapi? Tutasema iko mtu ya Angola, haiko mtu ya Lukala, nasema siko mtu ya Angola. Sasa ni batu wanasema maneno juu ya intérêt, abaseme maneno kabisa gisi iko. Sisi hatufuatilie maneno, lakini kitu tulifuatilia, baraia balikuwa en danger, balikuwa tupa FARDC, balikuwa utiliser ile wa maneno nini Kanyabayonga biko na tupa mabombe mingi sana, iko na uwa wa raia yetu mingi kabisa, biko na kusanya ba force négatif Codeco FDLR pale pale ilikuwa kabisa. Ndio maana tulibafukuza na tuko na bakimbiza, tuko na waendelea kabisa, baende mbali kabisa, ili raia yetu akuwe na amani, aishi vizuri sana.
Tumeona raia wakishangilia wakiwakaribisha mlipoingia hapo, lakini hapo jana tarehe le 29 tumeona réunion ya waofficier militaire, officier de la police nationale pamoja na Patrick Muyaya pamoja na rais wa Kongo wakitafuta suluhisho kwa kufukuza M23. Nyinyi mnajipanga aje ingawa hao watu wataongeza nguvu ya kuja kuwatoa hapo, mon colonel?
Hata banaongeza nguvu ya dunia yote, lakini sisi tunagombania ukweli. Na mtu anagombania ukweli kuna Mungu, ile kabisa isibabaishe hata mtu moya, hatubabaike na hiyo sababu sisi tunagombania haki, tunagombania ukweli.
Hapo banaita dunia yote basaidie, lakini watu wanaanza elewa sasa government ya Kongo ni wale ni babandi, ni watu ambayo kabisa maneno ambayo biko nagombania, biko nagombana sababu ya ubaguzi peke yake. Baisha kamata ideolojia FDLR, banakamata ile ideologie, ndio maana biko naenda saidia bakodeko gisi kuna uwa bahema, biko naenda saidia wale wa mai mai na ba force nyingine ya kutoka Burundi kuna uwa Wanyamulenge. Ile bitu yote hata banafanya namna gani watashindwa tu. Hata wanaleta Sukhoi, wanaleta wa mercenaires, wanaleta vitu yote, wanaleta wa drone namna yote. Ile fanya nini? Yote inashindikana sababu hakuna silaha iwezi huwa ukweli. Ukweli itabaki ukweli. Sisi tuko na ukweli, tuko na ukweli, kuna Mungu. Au gisi biko na ubaguzi, biko na shetani, sharti shetani hawezi weza Mungu, tutawapiga hadi mwisho tu. Hakuna hata kitu moja watafanya, watachanganyikiwa peke yake. Ni wale wale watu walishachanganyikiwa na Mungu, watafanya tu maneno ya kuchanganyikiwa juu biko na laana.
Labda tukienda kutamatisha, Mon Colonel, kuna maneno ambayo yameongelewa kwenye mtandao tofauti wakisema kwamba Lieutenant General Sultan Makenga amekuwa suspendu ku responsabilité, akakuwa remplacé na Colonel Kaina Innocent. Wewe kama mwenye anaongelea kwa upande wa kijeshi, hiyo habari ama hiyo confusion unaweza kuelezea watu ukweli?
Kataziwa kabisa mtu alote ndoto, kila mtu analotaka. Aolonake kabisa bibi ambayo azalaki analala analota anazala mtoto, lakini alalamuka na asubuhi hakuna kitu. Ndoto kila mtu analota, kuna shida. Armée Révolutionnaire Congolaise ina mtu anaongoza ni General Major Sultan Makenga na twaisi yake General de Brigade Biamungu Bernard. Na tuko na General Yusuf Mboneza, tuko na General Gacheri na tuko na General Baudouin. Kama mtu ingine iko na ndoto yake, mimi siwezi sema tuko naongea maneno yetu ya maana. Usiniletea kabisa maneno ya bachawi maneno moya haina maana ile, mimi siwezi sema hata mtu anaongoza jeshi ni General Major Sultan Makenga, mtu iko na ujuzi, mtu iko anagombania haki, mtu ambao anareunir batu yote, iko na skills, mtu ambao anaelewa maneno ya kufanya. Yeye ndio anaongoza jeshi ya Armée Révolutionnaire Congolaise. Vitu vingine kabisa Uniuliza vitu ya ile batu baisha changanyikiwa, usiniulize hii maneno haina maana.
Ni maneno. Tukimaliza, ningeomba utoe ujumbe kwa raia wa Kongomani. Nimeona kwa kweli kwa mtandao mahali ambapo munafika wanawashangilia na furaha, na wengine ambao hamujafikiwa ambao wanahangaika wanawalilia ya kwamba mkuje muwakomboe. Ni nini unaweza kuwatangazia raia wa Kongomani ambao wanateseka hata kwa provinsi zingine?
Kabisa, hiyo ndio swali nzuri sana. Wakongomani wanateseka sana sana sana. Province yote ya Kongo iko na shida shida shida. Hata kama tunaenda tena capital Kinshasa, shida inapita. Kukula ni shida, security na Kinshasa ni shida, na bakuluna mnajua vizuri. Tunasema kitu moja tuwezi sema Kongo yote inateseka. Sababu gani? Sababu ya leadership mbaya. Unaona wakati batu biki nakimbilia tu oh, bachaguzi tuchague nini tufanya kama wanaita nini na français terme wanaita babadilishe kiongozi, bafane hivi bafane hivi bafane. Huwezi badilisha hata kiongozi 10, 15, lakini kama huna leadership nzuri hakuna mafaa.
Shida ya Kongo tunakosa kiongozi, tunakosa leadership ambao atatetea Wakongomani, atatengeneza Kongo. Tunaambia Wakongomani yote sehemu biko shida ambao biko naishi, inabidi bafungule macho, balamuke, balamuke, batafute kabisa independence ya kweli, batafute independence ya kweli, na nchi batakuwa na amani. Hakuna mtu hawezi kuonea mwingine juu ya ranka yake, juu ya mali yake. Wakongomani yote baache maneno ya ubaguzi, bakuwa ini na AFC M23 ili tutafute kabisa suluhisho ambao itatengeneza Kongo. Baache maneno ya ubaguzi na wajue ya kwamba jeshi letu ya M23, AS, RC, AFC ni jeshi ya wananchi, inatetea wananchi. Watutegemea sehemu yoyote ambayo iko na shida, tuko pale tunatoa damu yetu ajili yao, ili watu yote waishi na amani. Kitu kufanya bapinge hii serikali ya Tshisekedi, ya bwana Tshisekedi ambayo inaleta ubaguzi, inaleta njala, inaleta maneno moya vibaya vya bapinge hiyo serikali kabisa ya Tshisekedi. Watuunge mkono, wataona jua vizuri sana, itawaka vizuri, ile giza itaisha. Asante.
Asante sana mon colonel kwa kutupa nafasi. Asante sana wapendwa watazamaji wa BMC kwa kuwa pamoja nasi katika habari za leo le 30 juin. Na watakia wale ambao watacelebrate independence kusherehekea vizuri, na wale ambao wanaona huzuni wajiunge, watumie nguvu zao kwa kutafuta real independence, kwa sababu nchi ya Kongo inapita katika souffrance kubwa sana. Watu wanataka independence ya ukweli. Kwa hiyo nawatakia hii siku iwe siku njema kwa kila mmoja, na nikiwakumbusha kubonyeza kwenye subscribe ili muwe mkizipata habari zetu mara moja tunapoziweka. Ulikuwa nami mtangazaji Bonfils Gapangwa Muhumure kwenye mic. Tupatane majaliwa.